Unaona tangia asubuhi unatoa maji.
Tokea asubuhi natoa maji na nachota watoto wanamwaga nje. Nimekaa hivi hivi hapa chini nimeosha vyombo.
Kwenye maji.
Nimekaa pale mlangoni chini nimeosha vyombo. Nimemaliza. Nachota kwenye ndoo wao wanamwaga nje.
Unachota kwenye ndoo yenyewe wanamwaga nje. Na maji yanatokea wapi hasa?
Ya juu hapo kwenye hiyo bati pale juu ndio anajazana yani
Kwa ina maana akijazana hapa yanakuwa yakijaa yanaingia mpaka ndani mengine, si ndio?
yanaingia mpaka ndani kama ya jana alifika mpaka mlangoni pale.
Kama mvua ikiendelea hii, wewe unahisi ni wapi ambapo kunatakiwa hapa kuboreshwa ili mradi kukae vizuri?
Yaani hapa ndo paboreshwe hapa.
Wapi?
Painuliwe, yani pakae hivi painuliwe afu kule painame maji yawe yanatoka.
Painuliwe. Afu pale kule painame. Kule mlangoni painame. Afu huku painuliwe.
Maji painuliwe, maji yawe yanatoka nje. Sasa kama kipindi kama hivi hata mazoezi siwezi kufanya. Na kazi zenyewe ndo kama hivyo.
Kwa unakuwa kaa ndani, kazi ndo kama hizo, uko mwenyewe.
Mwenyewe utoke ukae chini uoshe vyombo kama hivyo.
Ese. Pole bwana, ndo changamoto hizo.
Changamoto. Naomba wanisaidie sana, nateseka kwa hii hali kipindi cha mvua.
Kwa unatetemeka baridi eh?
Maji yananizidi uwezo.
Sasa njoo huko. Njoo basi ndani kabisa. Tunaingia ndani eh? Haya.
Msaada.
Hapa jamani, ingewezekana mtu angeweza kujitolea angenyanyua hivi, na hizi mvua ziko, nimeambiwa hizi mvua zinanyesha sana. Hapa angejitolea mtu ambaye anaweza akanyanyua kule, maji yakawa yanateremka huko.
Mvua ikinyesha maji yanatoka nje.
Maji yanatoka nje moja kwa moja, si ndio?
Ndio hilo. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni hilo, watuinulie hapa. Kusaidia.
Basi Mungu ataweka wepesi. Umeanza mazoezi eh?
Mazoezi nimeanza.
Kwa ndo maana imekusaidia sasa hivi kunyanyua
Toka nilipodondoka sasa hivi kidogo naweza hata ukishika hiki.
eh?
Nimeanza tena mazoezi, naenda hapo Sera Gym. Fanya mazoezi, naenda tena kwenye dua. Buguruni Rozana kwa Sheikh mmoja aitwa Sheikh Osman. Naenda kwa ajili ya dua. Shukuru Mwenyezi Mungu.
Na mgonjwa wangu naye anaitwa Ramadhani, nimemchukulia kama hicho.
Aha.
Lakini naamini naye atatembea hivi karibuni.
Yuko wapi?
Yuko Mbagala.
Aha.
Kwa ajili ya dua dua. Dada toka hapo mlangoni basi. Utaweza kuna nini hapo?
Sasa Asmini njoo.
Nenda Asmini, leta nikushikie Asmini. Jamani, huyu ndo mtoto wake ambaye anamsaidia. Anaitwa Asmini. Mshikia jamani mtoto wake huyo. Ndio kipenzi chake. Kwa mtazamaji wa DTV, kama unaona maji ndo kama haya yamejaa kama nini. Hapo naona mlangoni haya hapo. Unaona mlangoni hayo maji. Kwa maana mvua ikiwa kubwa sana maji yanaingia mpaka ndani. Shikamoo.
Baba za leo.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima.
Namshukuru Mungu.
Naona leo kidogo hata hado hado unatembea.
Leo namshukuru Mungu kwa sababu nimepata mazoezi. Mazoezi, naenda kwenye mazoezi Sera Gym hapo, kutoka hapo naenda kwenye dua hapo Rozana Buguruni.
Naenda kwenye dua Buguruni.
Kuna sheikh mmoja aitwa Sheikh Osman.
Ndo anakuhudumia, si ndio?
Ananihudumia, nikienda pale napata dua, napata madawa ya kunywa, madawa ya kuchanganya kwenye maji ya moto na kunywa na madua nasomewa sana. Toka hapo narudi. Yaani ambaye siku naenda kwenye Sera Gym kama Jumatatu, kwenye dua siendi, naenda Jumanne.
Lakini tangia umeanza kwenda huko mazoezi na kwenye dua, matokeo yake unaonaje?
Namshukuru Mungu ndo mpaka naweza hata kushika kisaidizi kupita. Kwa sababu nilikuwa nilivodondoka hivi nilikuwa siwezi tena kukanyagia. Ila nilivyoenda tena kufanya mazoezi na kwenye dua basi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi naamini utatembea kabisa, si ndio?
Kabisa kwa uwezo wake Mungu.
Haya, hizi mvua sasa. Mvua hizi bwana imekukuta unachota chota maji pale. Ni japo mimi nimekukuta ndo namalizia. Hebu nielezee masuala ya mvua haya. Ina maana mvua ikinyesha inaingia mpaka ndani.
Sisi tuna changamoto ya miaka mingi, ila kutokana na kile kipindi cha kwanza waliponifanyia kipindi nilishindwa kuyazungumza yote. Sababu kwanza nilikuwa naiangalia msaada wa afya yangu. Kwa nikamsema hivi vingine ngoja tu niviache. Hii changamoto ya miaka mingi. Hayo maji, huo mkingo wa nyumba ya pili anadondokea huku, na vile vile maji njia yule wa nyumba ya pili maji anasema kwamba maji yanaenda kule kwake, alikuwa hataki kazuia.
Kwa basi nimeona haina haja ya kelele, tuache tu, yakijaa tutakuwa tunatoa. Kwa ndo kazi yetu, yakijaa mvua kama hivyo zikinyesha, nakaa chini hapo nakupa, naweka kwenye ndoo, watoto wanamwaga nje.
Wanamwaga nje.
Ehe, nakupa hivyo hivyo, nikichoka naachia, hivyo hivyo narudi nachota mpaka tapoishia. Kwa hiyo mvua inavyozidi kunyesha na kazi ndio hiyo hiyo mpaka itakapokuja kukata. Lakini changamoto ni ya muda mrefu sana.
Na
Maji kama unavyoona na yakizidi anaingia ndani na ndani, kama unavyoona tu vibakuli kama hivyo, unaweza na kinga matobo mengi.
unatega.
Kule kwa mamangu ndo akusemekani kama leo anasema da sijalala jamani, mvua nimeloa, nimeweka lailoni kwenye neti lakini sikulala, nimeloa sana. Ndio hivyo.
Ndio mitihani ndugu yangu ya maisha.
Ndio
Lakini kikubwa kama siku ya kwanza ulisema bora nijali na afya kwanza, masuala ya mazingira nyumbani yatajua yenyewe, si ndio?
ni kweli kabisa. Nimeona kwanza niangalie afya yangu, nikisimama mimi mambo mengine yataenda. Maana nilikuwa mpambanaji. Nilikuwa ni mwanamke ambaye nalea familia yangu, nahangaika kwa jasho langu, nalea watoto wangu, mama yangu. Na kuna vingine hapa nyumbani nilivyokuwa navifanya kupitia nguvu zangu mimi mwenyewe. Tulikuwa tuna choo cha kudumu, lakini mwisho wa siku tulikuwa na choo cha mapila kile fabi, ndo nakiongea hicho kitu. Kwa na choo cha mapila tu kile. Lakini katika kupambana hivyo hivyo kazini nacheza vijimchezo, nikaja nikatenga choo cha karo. Lakini mwisho wa siku nikaja nikatia umeme kwenye libanda la mama. Lakini mwisho wa siku ndo nikaja kupata mtihani.
Mtihani. Yaani kama Mungu anasema hivi unainuliwa unainuliwa, baadaye tena unakaa chini, si ndio?
Kaja chini ehe. Kwa hiyo basi, kwa hiyo mwanzo nilivyokuwa kabla sijapata changamoto nimefanya tu mawili machache hapa nyumbani. Tulikuwa tuna choo, nikajenga choo. Ni tulikuwa tuna umeme, tumeniingiza umeme, lakini baada ya kumaliza hivyo vijikwazo hivyo tu, vitu hivyo tu, basi ndio nikaja kupata mtihani huu ndani ya miaka 3 tena sasa hivi na miezi yake kama 5 sasa hivi.
Pole sana.
Alhamdulillah, nashukuru, asante
Na shule huo nawasisitiza sana, wakiruhusiwa shule, wakiona mvua inanyesha wapite barabara kwa barabara. Yaani kama una uwezo wa kumpa hata hela ya gari, apande barakuda pale, apande gari aje huku sawa, asipite hizi kwenye sehemu ya vichochoro chochoro, mvua ni nyingi, wataloana, maji ni mengi, wasije wakaenda na maji, sawa?
kabisa.
Sawa Asmini, umeelewa eh?
Sawa.
Ukitoka shuleni hata kama mama itakuwa amekupa hela umeibakisha, panda gari shuka hapo. Nyumbani si unapajua ukipanda gari, si ndio?
Ndio.
Usitembee tembee kwenye mvua, sasa hivi mvua ni kubwa, usijibule ukaenda na maji, sawa?
Aya.
Kuna kaka mmoja ambaye alikuwa ananipeleka toka Muhimbili kipindi kile.
Mama.
Kwa ndio huyo ananipeleka hapo Sela Mugenda 3000 kurudi 3000.
Na hapo utumii bima.
Hapo situmii bima. Hiyo kama nini tu, yani mtu kaweka kwa ajili ya watu wenye matatizo kama yetu.
Ni kama gym.
Jimu, kama yani sera jimu, unaita sera jimu ile. Iko hapa.
Sijui mimi.
Iko hapa Magengeni hapa, kama hujafika ili kanisa kubwa ili la kuna kanisa hapa, kuna njia ya vumbi imeingia. Ndo kule kule.
Ndio huko.
Ndo napofanyia pale sera jimu.
Na mazoezi yako ukiangalia ya pale na hospitalini yako tofauti.
Hayana utofauti sana kwa sababu vifaa ambavyo nilivyokuwa natumia hospitali na hivi ndio hivyo hivyo, kwa sababu pa huku mazoezi tiba wanasema. Kwa sababu nikienda huku kuna kitu naikewa pia kwenye kiuno, kwenye miguu, unachezeshwa, unaona unainuliwa, unafusiwa vile, fanya hivi, fanya hivi, hata kama huwezi unaambiwa fanya, fanya, hivyo hivyo. Kwa hiyo havijapishana sana, ila huku nikienda wiki au wiki mbili, lakini lazima tena nitakutana na daktari. Aniulize maendeleo yake yanaendaje, sasa hivi uko umefikia wapi, sasa hivi uko vipi. Lakini huku sina kukutana na daktari, na maana naenda tu kwa ajili ya mazoezi.
Haya bwana. Mdogo wangu jitahidi kusoma, sawa?
Sawa.
Shule unapenda somo gani hasa?
Science.
Science. Unakuwaga kwenye science unapataga ngapi?
Marks zetu si mwisho 50 kwa mpaka 42.
Umekuwa ngapi kipindi kile cha likizo majibu yako yalivyotoka?
Tukuangalia.
Kuangalia mpaka leo. Usio kama mwenzako ananiambia anapenda hisabati, nikamwambia 1 jumlisha 1 hajui. Alikopo hajui kabisa, mwenzako anasema anapenda hisabati. Na unatamani ukiwa mkubwa uwe nani?
Dokta.
Uwe dokta eh?
Mwanzo alisema mwanasheria.
Nakumbuka ndoto yako ni mwanasheria eh. Sasa hivi anataka awe dokta. Mawazo yanabadilika eh? Kwa nini sasa hivi dokta?
Wasaidia watu.
Wasaidie watu, watibu watu, si ndio? Aya, ukazane basi, ndio maana unapenda science. Kwa hiyo ndio maana unapenda science kwa sababu unataka kuwa dokta, si ndio?
Ndio.
Ukazane basi na masomo, sawa? Na chuoni unaenda?
Chuo naenda.
Sura ile umeruka?
Hujaruka mpaka leo. Jitahidi basi. Hivi ibada unafanyaga?
Anashindwa, ujue Asumini za nikasema anakuwa nyuma chuo kwa sababu gani? Kazi za nyumbani Fabi mwanangu. Mimi mwenyewe mzazi lakini naumia sana kwa mtoto wangu au watoto wangu. Unaweza kukuta kama hivi sikarudi shule, lakini huyu anaenda chuo cha saa 1 anarudi saa 2. Umeona? Haya, kirudi nyumbani, haya, fanya hivi, kaete kile, kama hapa sina simeshindwa kupika. Asumini hayupo. Akirudi ndo niweze kumtuma gengeni. Haya, kanunue kama matembele au kanunue kama mboga hii, kanunue kile. Hapo hapo bado mwenyewe hujahitaji kutengea, kirudi uoge. Umeona? Kwa hiyo mtoto anatumika, analala, anachoka. Kwa hiyo utakuta mwenyewe mpaka ustazi kashamzoea mwanangu. Anaweza hata siku mbili asipomuona anaona kawaida kwa sababu anaona kawaida, jua yule mtoto anauguliwa na mama, na nishamwambia ustazi usilalami usi nini sana kwa jisikia mwanangu ajichuo, lakini kutokana na mazingira nayoishi mimi nyumbani, msaada mkubwa ni mtoto wangu.
Ana kawaida anajua mtoto. Nimeona hata leo hapo mlangoni ukamwambia hebu njoo nishike nie.
Nishike. Kwa mimi Fabi kama Asumini hajarudi, hata kama kuna kitu pale siwezi. Hata kama nitahitaji aje, basi mpaka Asumini arudi.
Kwenda dukani sijui nini.
Niletee nini kiti changu hapo nikae, nikisijajisaka mwage mwanangu. Yaani namtuma mpaka mimi mwenyewe kama mzazi naumia, ila namuomba sana Mwenyezi Mungu Fabi, mimi usiku na mchana namuomba sana Allah nifanyie wepesi, nipone. Wanangu hapo katika mtihani mgumu sana. Yaani wanangu hao wawili wadogo, lakini wanapitia katika changamoto kubwa sana. Wanapitia. Juzi hapa nimetoka kulalamika na mama, mbona mwanangu mimi mbona sijakuwa hivi? Sawa, nimepata changamoto nikiwa hivi nishaitwa mama, lakini mimi najua nimeishi na baba na mama, sijafika katika changamoto hizo wanazopitia watoto wangu. Asumini ana tabu, Salhati ana tabu sana. Mtoto nambebesha aje, anaenda kamwage, mamangu aoni, anamwagaje?
Anamwagaje?
Hamna ndugu ambaye anaweza kaja kusema ngoja nikusaidie Fabi. Hivi ningekwambia nimekaa hapo nimeosha mavyombo kwenye maji. Nimemaliza hapo nimechukua ndoo za maji ya kunywa, nimwambia Salhati kusanya ndoo zote niletee, maana karudi saa 5 shule. Niletee ndoo za maji, nikakaa hapo hapo nikaosha, nikamaliza hapo hapo nje, nikatwale gauni.
Na mvua zinanyesha.
Na mvua inanyesha na watoto wa kakangu wakawa wananisaidia, achukueni vyombo rudisheni, afanya hivyo hivyo.
Yaani, lakini chote na chote unakumbukaga ufanye ibada.
Mimi nafanya ibada.
Unaswali.
Na swali, namuomba sana Mwenyezi Mungu, na naamka saa 8 usiku nalia sana na Mwenyezi Mungu. Namuomba sana Mwenyezi Mungu. Siwezi kuacha kumuomba kwa sababu sina kingine ambacho nitakitegemea zaidi ya Mwenyezi Mungu. Naona
Kipindi kile nilivyokuja mara mwisho uliniambia Fabi nahitaji kwa ajili ya maji kutokana na mtoto ni mdogo hawezi kwenda kuchota maji. Kuna watu walikuchangia chochote kwa sababu ya maji?
sijapata. Sikuongopea, ni zaidi ya mtu mmoja alinitumia shilingi 15,000 ambaye simjui. Ndio pesa iliyoingia na nikafanya ya kula kwa siku hiyo hiyo, nikaitoa, tukafanya mahitaji hapa nyumbani kwa sababu nakumbuka siku ile umeme ulikuwa umeisha, nikanunua umeme kwenye simu. Hicho baki tukapata riziki. Lakini sina pesa yote nyingine niliyoipokea.
Basa, mimi kuna mtu bwana aliniambia Fabi nitakupa pesa ya kwa ajili ya kuvuta pale maji, na nilikupigia simu nikakwambia hebu ulizia masuala ya maji, lakini gharama yake ikawa mpaka kufika hapa ndani ilikuwa ni shilingi ngapi? Alisema
Nilimuuliza yule jirani, uliniambia niulize jirani ambaye alivuta maji ya Dawasco. Nikamuuliza akaniambia mpaka kafikia amefika kwake 400,000 katumia. Lakini sisi tuko mbele, yuko nyuma kidogo. Sasa sijajua kama itapishana kidogo, lakini akasema kabisa
inaweza ikapishana 50,000 inaweza katoka ikaja hata 350,000, si ndio?
350. Sijajua kwa sababu kama nyumba ya 4 sasa nilomuulizia, ambaye ndio niko namba 4 namba yake. Lakini sisi hapa bomba tuliokuwa nalo, bomba kubwa la kuvutia maji aliko mbali sana. Mimi na imani inaweza ikapungua kidogo.
I say.
Ila nimetaja ile ambaye aloniambia.
Aliyokuambia wewe. Haya bwana. Basi mimi yule mtu alinipa akaniambia Fabi nakupa hela kama kuna watu wengine wamechangia ongezea, lakini kama unaona hivi ulipokea tu shilingi 15,000 tu, hakuna mwingine yote ambaye amekuchangia pesa aina yote. Basi kikubwa haswa mimi alinitumia 120,000 hii hapa. Ngoja nikupe hii hapa 120,000. Sasa hiki najua wewe ni binadamu na una matatizo bwana, ukikaa na hela hii ni ya maji na ukikaa nayo na wewe una matatizo, ukikosa hela kula utatumia, ukikosa hela nini utatumia. Hela hii hapa, hii shilingi 120,000, sawa. Alinitumia akaniambia Fabi, kama ikiwezekana watu wengine Muongezengezee. Sasa leo jamani, mtazamaji wa DTV, kwenye masuala ya maji ni maximum tuweke 400,000 masuala ya maji. Kwa hiyo mtu yote atajitokeza akisema mimi nataka niwavutie maji hawa, utawavutia maji. Kuna sehemu ambayo labda nimeonyesha pale ambapo inatakiwa kuwekwe sakafu, kunyanyuliwe kidogo kule juu, bali maji yakija yanaenda moja kwa moja mpaka nje. Ehe, ambapo maji yakijaa sana yanaingia mpaka ndani. Nadhani mmepaona hapo. Pia tukijitahidi tukiwezesha hawa ndugu zetu kwa ajili ya kupainua itakuwa ni vizuri. Humu ndani kuna vuja jamani, kote kuna vuja. Kwa hiyo Mungu akiweka wepesi, mtu yote akisema bwana Fabi, mimi nataka labda ile nyumba kidogo tununue hata mabati 4 5 tuwekeweke zile sehemu ambazo zinavuja, itakuwa pia vizuri. Itakuwa ni moja ya msaada, unamsaidia mama yetu huyu hapa, na unamsaidia pia na watoto wake, unasaidia pia na watoto wa kaka yake. Nimeona watoto wawili hawa wanafanana sana. Ni watoto wa nani yako?
Wale mkakangu.
Kwani mkakako ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto watano.
Watano. Hao wawili ndio uko nao wewe hapa.
Hao wawili ndo ninao hapo, wale wengine kidogo wana wakubwa wakubwa hapo kwa mama yao.
Kwa maana
Sasa kidogo maisha kule kwa mama naye ameyumba sana. Mimi mwenyewe sio kwamba yule mama aliwaleta, nikamwambia basi walete tu niishi nao hivyo hivyo.
ukipata umekula, ukikosa nini?
Riziki nikipata mimi shangazi yao tutakula, tukikosa tutakaa. Kweli mimi mwenyewe ndo nimefanya nini? Nimewataka niwachukue kwa sababu maisha wanaopitia ni magumu
Magumu. Kifacho ndugu chake
Sana mtoto wako wa kaka yako wa ndugu yako ni mwanao.
ni wangu kweli. Kabisa.
Sababu mimi leo Fabi nasaidiwa, sikujua kama nitasijua kusaidiwa. Naona. Naweza nikasema mimi nimezaa watoto wa ndugu yangu wa nini? Kesho anaweza akaja nisaidia wanangu.
Kweli.
Naona. Wakaza akaja kunisaidia mimi hawa. Naona. Kwa hiyo sikuweza kuacha hichi tunasaidiwa. Haya unga huo mtu katutunuku kutununulia, napika na wanangu tunakula.
Nakula
Kwa sababu riziki mtoaji Mungu mwenyewe, si mwingine.
sehemu nyingine.
Na baraka nyingi zinakuja kupitia kwa watoto.
Watoto ndio. Unapowapa watoto chakula wanakula, wanalizika, wanafurahi, wewe unazidi kuongezewa baraka zaidi.
Mwenyezi Mungu anafungua riziki. Kwa hiyo unaweza kusema mimi napika mimi kwa sababu ndo nimeumwa, mwanangu anateseka kunisaidia, kwa nini sile na Asumini na Salhati na mama yangu? Hapana.
Haya, Mungu atakuzidishia zaidi, atakupa nguvu kabisa zaidi. Kwa kikubwa cha kumwomba Mungu. Mtazamaji wa DTV, niko naongea na dada yangu hapa. Kikubwa hasa tunachoomba ni nguvu zenu za michango kuweza tu kumsaidia dada yangu. Namba yake ya simu inapita hapo chini, unaweza kumsupport kwa kitu chochote kile. Ehe, kwa watu ambao wanamuona hapa wanaweza kadhania huyu dada ni mpya, lakini mimi nimeanza naye muda mwingi sana. Ehe, kwa ina maana watu wakimuona wanamjua, wanajua historia yake. Kwa hiyo mimi nimeanza naye muda mwingi sana, kwa hiyo tunaomba tuendelee kumsupport dada yetu.